الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحباب, ikiwa leo ni wiki ya tatu au darasa ya tatu katika mfululizo wa durusu zetu hizi ndani ya mwezi wa Ramadhan, kila siku ya Jumanne, tukiendelea na maudhui yetu ambayo tuliyoazimia kuendelea nao au kuwa nayo na kukumbushana nao katika mwezi huu wa Ramadhan, katika risala hii adhim ya ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi ya mambo 10 ambayo yanayompelekea mwanadamu pindi anapokuwa nayo kuitakasa nafsi yake na kuitahirisha ili apate kujikurubisha na Mola wake na kufanya yale mambo ambayo Mola wake atakuwa yuwayaridhia, apate kufaulu na apate kunali sada hapa ulimwenguni na kesho akhira. Bado tunapoendelea na maudhui haya, twalikumbuka neno lake Allah tulilolisema ndani ya darsa ya kwanza, Allah alipotuambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, hakika amekwisha faulu, man, yoyote yule ambaye, zakkaha, atakayekimbilia na kufanya juhudi kuitakasa na kuitahirisha na kuisafisha na kuikurubisha nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ashafaulu. Sasa je, yani kule kuitakasa, twaitakasa vipi? Tutazitakasa vipi nafsi yake, nafsi zetu? Tuingie katika neno lake Allah aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika ameruka patupu yule ambaye alaiharibu nafsi yake. Ndani ya darsa iliyopita, ikhwa al-a'izza, tuliitaja msingi wa kwanza ambao miongoni mwa mambo misingi 10 ambayo yatakayopelekea na yanayompelekea kuusafisha moyo wa mwanadamu na nafsi yake ili auelekeze kwa Mola wake, na ndiyo kufaulu. Tukasema ni at-tauhid, ni kujipamba na kujisafisha na sifa ya tauhid. Tukaeleza kwa urefu makusudio ya tauhid. Kwanza ni lengo la Allah subhanahu wa ta'ala alilowaombia viumbe vyote, majini na binadamu, kwa ajili ya kumpwekesha. Pili, tauhid ndiyo ulikuwa msingi wa da'wa za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, ndiyo masia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliutoa kumpa sahaba Muadh bin Jabal wakati alipokuwa ampeleka Yemen kwenda kusomesha kama nani walimu. Allah subhanahu wa ta'ala tukaonyesha kwamba ametoa manake ahadi ya kuwaadhibu vikali wale ambao hawatakuwa ni wenye kuitakasa nafsi zao. Akasema ndani ya Qur'an, wa wailul lilmushrikin alladhina la yu'tuna az-zakat wa hum bil akhirati hum kafirun. Tukataja kauli ya makusudio alladhina la yu'tuna az-zakat, kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akifasiri kipande hichi katika Majmuu al-Fatawa, na kauli au tafsiri ya kipande hichi alladhina la yu'tuna az-zakat, tafsiri ya mwanafunzi wake Al-Allama Ibn al-Qayyim katika Ighathatul Lahfan, na tukazungumza mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoeleza yule ambaye atakayemshirikisha Allah namna atakavyofanya amali. Jambo la kwanza Allah asema la yahbatanna amaluk, amali zake zitakuwa ni zenye kuharibika wakati atakapomshirikisha Allah, wala takunanna minal khasirin, na atakuwa ni miongoni mwa wenye kukhasirika. Tukataja aya nyingine, Allah akasema ndani ya Qur'an, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar, ya kwamba yule ambaye atakayemshirikisha Allah, Allah ametoa ahadi akasema atamharamishia pepo na makazi yake ni motoni, na hakuna atakayesimama na kumtetea. Allah akawaita watu wenye kumshirikisha yeye, hawa ni madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine ambayo tukaieleza ni Allah aliposema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Akatuonyesha kwamba yule ambaye tauhid itakapokamilika kwake yeye akampwekesha Mola wake kisawasawa, Allah amemwahidi atampa uongofu na atampa amani hapa duniani na kesho akhira. Akasema Allah, alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala wakawa wao hawakuwa ni wenye kuzichanganya imani zao, akida zao, bidhulmin, na ushirikina. Hawakuwa ni huku wataka Uislamu na huku ushirikina wanao. Watu hawa wenye sifa hii, ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani hapa ulimwenguni na kesho akhira. Wahum muhtadun, na hawa ndio watakaokuwa ni wenye kupata ule uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao sisi twauomba mara ngapi katika sala za faradhi na katika sala za sunna. Lakini suala ni kwamba angalia, Allah ataja katika Qur'an ni kina nani ambao watakaopata uongofu huu? Ni wale ambao watakuwa wao hawakuzibabaisha wala kuzichanganya imani zao na shirk, wakawa waamini waswali huku na shirki, huku kwa waganga, huku kwa waramli, huku kwa mizimu. La, wao ni tauhidi moja kwa moja. Allah amewaahidi mambo mawili katika aya hii, ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani duniani na kesho akhira, wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka kikweli kweli. Ukitaka kumjua mtu aliongoka kikweli kweli ni yule ambaye yeye amesimama katika msingi wa tauhid, na tauhidi hii ndiyo msingi wa kwanza ambao utakaompelekea kumtakasa Muislamu nafsi yake, nafsi yake aisafishe, awe ni mtu ambaye yuko kwa Mola wake. Naam, alqaidatu thaniya. Leo tuingia katika msingi wa pili. Allah akitujalia, ikiwa tumewafikiwa kumaliza ahlan wa sahlan, ikiwa hatukuwafikiwa yani kumaliza mpaka wiki ijayo, wiki ya nne, tutaangalia namna ya kumaliza. Kama tutampokonya imamu siku zake nyingine, yani ya kwamba tuendelee na kuyaangalia misingi yaliyobakia, ahlan wa sahlan. Lau kama haitowezekana, basi panapo majaliwa mwakani insha Allah. Naam, Alqaidatu thania, msingi wa pili, adduau miftahu zakati nufus. Msingi wa pili miongoni mwa misingi ya mambo 10 ambayo yenye kuzitakasa nafsi, ni mambo ambayo yenye kutakasa nafsi ya mwanadamu. Addua ni dua. Msingi wa pili ni dua. Asema Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah ndani ya risala yake hii adhim, adduau miftahu zakati nufus, dua ni funguo wa kuzitakasa nafsi, ni funguo ya kuitakasa nafsi. Addua, dua, miftahu zakati nufus, ni funguo ya kuitakasa nafsi. Miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya nafsi ya mwanadamu kutakasika na kuitakasa na kuielekeza kwa Allah ni dua, kumwomba Mola wake amjaalie awe ni mwenye kuitakasa na kuiongoza na kuunyosha moyo wake na nafsi yake. Akasema Sheikh Abdul Razzaq katika msingi huu wa pili, anaanza na hadithi ambayo alaipokea al-Imam at-Tirmidhi katika al-Jami' na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, wa hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami', na vile vile akaiweka katika daraja ya Hasan al-Imam al-Albani katika sahih al-Jami', katika nini? Sahih al-Jami'. Naam. Asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a. Asema laysa shay'un, hakuna kitu ambacho akrama ala Allah, ni kitukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ad-du'a, kuliko dua. Laysa shay'un, hakuna kitu ambacho akrama ala Allah, yani ni kitukufu na bora mbele ya Allah, min ad-du'a, kuliko dua. Hakuna jambo bora mbele ya Allah na lenye cheo kama dua. Dua ambayo leo mtu aiomba, na sisi tumekuwa ni wavivu hata kuomba ile dua. Mtu hainui mikono yake mpaka pale anzongwa zongwa na shida, watanswali rak'atain, lakini kumwomba Mola wake kila siku hawezi. Ikiwa hana shida, hana matatizo, aweza akakaa mwaka mzima hii mikono yake hajaiinua akamwambia Mola wake ya Rab. Na hali ya kuwa Mtume asema hakika Allah anakasirika anapomwona mja wake hamuombi. Allah ataka tumuombe, na kule kumuomba akatoa ahadi ya kwamba yuwaona haya pindi mja wake akiinua mikono yake akimwelekea kumwambia ya Rab, akimwomba haja yake, Allah anaona haya kumrudishia bila ya jawabu. Huwa lazima atamjibu ile dua yake, atamjibu ile dua yake. Na hapa kule kujibiwa si kwamba ni lazima upawe ulilotaka. Wewe na mimi tunapoomba dua, kule kujibiwa kuna sampuli tatu. Si kwamba ninasema hivi ukasema ya kwamba Sheikh Naamani asema Allah aona haya mja wake akiinua mikono, yani ya kwamba akimuomba kumrudisha, yani bila ya kumjibu. Mbona sisi twaomba hatujibu? Wataka pajero, tenda yako ipite, kazi upate, una dili yako haikuwa, mbona twaomba? Naam, kule kuomba na kujibiwa dua kwanza ni khiari. Pili, dua zajibiwa kwa sampuli tatu. Hebu sikizeni. Waweza ukaomba dua wewe, ya Rab, Mola wangu, ukaomba usiku wa manane, ukenda ukamtafuta Ustadh Zainul Abidin, ustadhi, hebu niambie wakati gani mzuri wa kuomba dua? Aketi akupe darasa wewe, Alafu utafuta zile wakati ambao ankwambia kwamba 100% wenda ukakae msalani nyumbani, wamwambia bibi, leo niwate niombe, naambiwe na Ustadh Zain wakati huu dua yajibiwa, alafu isipate. Kuna ukaomba utakalo, Allah akaijibu dua akakupa. Sawa, hiyo ni sampuli gani ya kwanza? Tumfahamiana ya kwamba kuna yani kuomba dua Allah asikupe lile uliloliomba, asikupe hapa, ende akakupe akhera. Asikupe lile uliloliomba hapa, akakupe wapi? Akhera. Hiyo ni sampuli ya pili ya kujibiwa dua. Kuna kuomba Allah akajua lile uliloliomba, akikupa litakuwa halina kheri na wewe. Kwa hivyo afadhali asikupe ili manake upate kheri kuliko akikupa upate shari ufitinike. Kwa hivyo akakutakia kheri, akaona ya kwamba hili niliomba, lakini mwanadamu sitompa kwa sababu nkimpa halitokuwa na kheri. Na Allah akimpa mja wake jambo lenye kheri ndani yake anampa msaada wake, anampa na kumsaidia katika jambo lile. Mi nataka kazi ya meneja, ishatangazwa anayetaka kazi ya meneja, vacancy iko, ukaapply na ukajua kwamba mimi na qualification kuliko applicants wote, ukaomba, ukatoa sadaka, ukatafuta mbuzi, ukatinda, ukaja ukazunguliwa, ukaja ukafanywa visome vyote, na uko msikitini, jamani, ombeni Mungu kesho nda interview. Wewe karatasi zako, CV yako ni karatasi ngapi? 5, wenzako mmoja. Lakini Allah akisema ya kwamba hii kazi hii kwa huyu itakuwa haina kheri, bora nisimpe, hupawi. Kwa hivyo ulipoomba hukujibiwa, jua unjibiwa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun lakum. Kwa hivyo watu watakawatanabahi. Mtume asema laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna jambo ambalo ni bora kwa Allah kuliko dua. Kwa hivyo hii dua yani ya kwamba ukiomba utajibiwa, lakini kwa namna ngapi jamani? Tatu. Omba ukapawa, omba usipawe hapa, lakini upawe wapi? Kesho akhira. Waonaje wewe? Allah akwambie sitakupa hapa, kesho nitakupa pepo. Umeneja na pepo bora ni lipi? Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, sio? Na aweze ya kwamba ukaomba wewe jambo lako na asikupe kwa akujua kwamba lile ambalo unaloliomba halitokuwa na kheri na wewe, hiyo ni kheri au ni si kheri? Naam, naam. Kwa hivyo Ash-Shaykh katika qaida hii anaanza na haya, na asema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala Abdul Razzaq, faddu'a min afdali al-ibadat 'inda Allah, dua ni miongoni mwa ibada bora mbele ya Allah. Kwa nini? Lianna fihi idharan lil'ajzi waliftiqar, kwa sababu ndani yake mja anapoomba, anapoleta dua na kumwomba Mola wake, idharan lil'ajzi, ya dhihiri ya kuonesha kwamba yeye hana uwezo, ameshindwa, hawezi kutatua bila ya Allah. Waliftiqar, na yadhihirisha ule unyenyekevu na kulia kwa Mola wake, hana wa kumlilia. Watadhallul, na kumdhalilikia yeye, ajione ya kwamba ni dhalili, amdhalilikia Allah. Walinkisar, na kule kuvundikiwa, ajivunda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo dua hii ndiyo sababu akasema Sheikh, fadduau min afdali alibadati inda Allah, dua hii ni katika ibada bora mbele ya Allah, kwa sababu mja akiomba adhihirisha unyonge wake na udhalilifu wake na kuvunda kwake kwa nani? Kwa Allah. Halafu vile vile asema Sheikh, wal-i'tiraf, na mja huwa yuwatambua Pale anapoomba biquwwati llah azza wa jalla wa qudratihi, anatambua nguvu za Allah na uweza wake, wa ghinahu, na utajiri wake. Haya ni maneno ambayo aliyosema Alsheikh hapa, ameyanukulu katika kitabu Mirqatul Mafatih Sharhu Mishkati Lmasabih. Katika kitabu Mirqatul Mafatih ndio ameyanukulu maneno haya Alsheikh Abdurrazaq Albadri hafidhahu llahu taala. Alafu asema akinukulu maneno mengine ya kuhusu umuhimu wa dua na ubora wake, maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah katika Majmuu Alfatawa. Mwanzo asema Sheikh Abdurrazaq, walahu atharun adhimun fi fathi abwabi lkhair. Hii dua lahu atharun adhim, ina athari kubwa, fi fathi abwabi lkhair, katika kufungua milango ya kheri, katika kuifungua milango ya nini? Ya kheri. Kama qala Sheikhul Islam, kama alivyosema Sheikhul Islam fi wasiyatihi, katika wasia wake alomusia Abil Qasim Almaghribi, huyu bwana Abu Qasim Almaghribi. Sheikh Abdurrazaq asema ya kwamba walahu atharun adhim, dua ina athari kubwa fi fathi abwabi lkhair, katika kufungua milango ya kheri. Sisi tukitaka kufungukiwa, Allah atufungulie milango ya kheri, jamani, hakuna kitu kama dua. Laisa shay'un akrama ala Allahi min ad-dua, hakuna kitu bora na kizuri kama dua, kwa sababu dua lahu atharun adhim, ina athari kubwa. Na ndio ukaona hata wale wasiokuwa Waislamu wakwambia omba Mungu, wewe omba Mungu tu, omba Mungu. Na wengine Waislamu wakwambia babangu, enua mikono mshtakie Mungu nkuwa mdhulumiwa, maradhi haya tuombe Mungu, kwa sababu hakuna kama dua, ina athari kubwa katika kufungua milango ya nini? Ya kheri. Asema kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiya katika wasia wake li Abil Qasim al-Maghribi, asema alipokuwa amusia mtu huyo, adduau miftahu kulli khair, alimwambia katika wasia wake, dua ndiyo funguo za kila kheri. Laisa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a. Alafu akasema Sheikh Abdul Razak, fa kullu khairin, kila sampuli ya kheri, tarjuhu linafsika, ambao kheri ile waitarajia kwa nafsi yako, waturiduhu, na kheri ile ukawe waitaka, min khairati dunya, miongoni mwa kheri za dunia, maisha, mke, kazi, nyumba, wal akhira, na katika kheri za akhira, pepo na mengineyo. Kheri zote hizi fatlubhu min Allah, ziombe kwa Allah. Ikiwa wataka kheri ya dunia, wataka kheri ya akhira, iombe kwa nani? Kwa Allah. Walja ilaihi, na ujitegemeze kwake yeye, jitegemeze kwa Mola wako peke yake. Fi nailihi, katika kuipata, wa tahsilihi, na kuitafuta. Fi nailihi wa tahsilihi, katika kuitafuta na kuipata, wewe mtegemee na muombe Mola wako. Hakika jamani, haya ni maneno ambayo muhimu sana, watu wanasahau, watu wanaghafilika. Waqad waada Allah, kwani ametoa ahadi Allah, man daahu, Allah ametoa ahadi kwa yoyote atakayemuomba, waltajaa ilaihi bilijaba, na akawa yeye ni mwenye kujitegemeza kwake, yani ya kwamba ndipo atakapopata jawabu, yani ya kwamba atampa. Allah asema katika Quran, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Waqala rabbukum, akasema Mola wenu, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibu. Tena Allah akasema katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Waqala amiru lmuminin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, al-Imam Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake yeye. Athari hii, maneno yake haya ameyapokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah, na hadithi hii akaipa daraja ya hasan al-Sheikh al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib. Asemaje? Asema inni la ahmilu hamma al-ijaba walakin hamma ad-du'a fa idha ulhimtu ad-du'a fa inna al-ijabata ma'ahu. Allahu akbar. Asema Umar ibn al-Khattab, inni la ahmilu hamma al-ijaba, mimi ninapoomba dua sibebi hamu ya kujibiwa, situkui hamu nikawa nina hamu nitajibiwa au sitojibiwa, la, kwangu mimi si muhimu. Walakin hamma dua, lakini hamu ninayobeba mimi ni kwamba ile hamu ya kuomba dua, Allah akanipa ilham, Allah akanipa hamu ya kuomba dua, kwangu mimi ni bora kuliko kubeba hamu ya kwamba ninaomba nataka nijibiwe, ya Rabbi nitaitwa, ya Rabbi nangojea barua, nafungua email, nenda posta. Aseme ya kwamba hamu ninayobeba mimi ni pale Allah anapotia hamu na nini ya kuomba dua. Kwa nini? Fa idha ulhimtu dua, nitakapotiwa ilham na kubeba hamu ya dua, nikaweza kuinua mikono yangu saa zote kuomba dua, basi fa innal ijabata ma'ahu, huwa hapana shaka na jawabu itakuwa pamoja na ile dua. Ile dua ikija nikiiomba, hapana shaka itakuja na jawabu, na hakuna dua ambayo ataiomba mtu pasi na dua ile kutokuja na nini, na jawabu. Na ndiyo Umar akasema ya kwamba mimi sina hamu, yani ya kwamba ninaomba dua nikawa na hamu nitajibiwa sijibiwi. Hamu yangu nitabeba pale Allah atakaponipa na ilham na tawfiq ya kuiinua mikono yangu nikaiomba dua. Najua na uhakika nitakapoiinua hii mikono nikamwomba Mola wangu, hapana shaka dua ile itakuja na jawabu. Jawabu imma ujibiwa uliloliomba, ushajibiwa. Jawabu imma Allah asikupe hapa akupe kesho akhera, ushajibiwa. Jawabu ya kwamba lile uliloliomba Allah ajue ya kwamba halina kheri na wewe, asikupe, akupe lile ambalo lina kheri na nani? Na wewe. Kwa hivyo jawabu lazima utaipata. Na ndiyo Umar akasema fa innal ijabata ma'ahu, nikipata tawfiq ya kuomba dua, najua ya kwamba dua ile itakuja na nini? Na jawabu. Na jawabu itakuja sampuli ngapi jamani? Tatu. Naam, tayib. Halafu Sheikh akaleta hafidhahullah athari nyingine alaipokea al-Imam Ahmad katika kitabu chake Az-Zuhd. Ayuha al-ahbab, tuko katika msingi wa pili miongoni mwa misingi ya mambo 10 yenye kuitakasa nafsi ya nani? Ya mwanadamu. Asema Sheikh Abdul Razak, wa an Mutarrif ibn Shikhkhir, kutoka kwa huyu bwana Mutarrif ibn Shikhkhir asema tadhakkartu ma jima'u al-khair fa idha al-khairu kathir as-sawm was-salah wa idha huwa biyadi Allah azza wa jalla wa idha anta la taqdiru ala ma fi yadi Allah illa an tas'alahu fayu'tiyak fa idha jima'u al-khair ad-du'a. Asema Mutarrif ibn Shikhkhir, tadhakkartu ma jima'u al-khair, nimekumbuka jima'u al-khair, mkusanyiko wa khairi. Khairi zapatikana katika mahali gani? Asema fa idha al-khairu kathir, nikaona khairi ziko nyingi. As-sawm, saumu, was-sala, na sala, wa idha huwa fi yadi Allah, kitahamaka ziko kwenye mkono wa Allah.
Wa idha anta, ikiwa wewe, la taqdiru ala ma fi yadi llah azza wa jalla, huwezi kupata yale ambayo yaliyoko kwenye mkono wa Allah, illa an tasalahu, isipokuwa mpaka umwombe yeye, fayutik, akupe. Ikiwa wewe wajua huwezi kupata kheri za Allah zilizoko kwake yeye mpaka umwombe yeye, fa idha jima'u lkhairi ad-du'a, mkusanyiko wa kheri zote uko katika dua. Haya ni maneno ambayo jamani mazito. Mkusanyiko wa kheri zote uko katika nini? Dua. Wa fi babi tazkiya, na katika mlango wa kusafisha nafsi. Sahha anin nabii, asema Sheikh Abdul Razzaq, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi duaihi, ya kwamba alikuwa akiomba katika dua yake. Hadithi aliipokea al-Imam Muslim, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Hii ni katika dua ambazo Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma, ewe Mola, ati nafsi, ipe nafsi yangu, taqwaha, uchamgu, ifanye nafsi yangu iwe nafsi ambayo itakuogopa wewe, wazakkiha, na uitakase, anta khairu man zakkaha, kwani hakika yako wewe ni bora wa mwenye kuzitakasa nafsi. Hakuna mbora wa mwenye kuzitakasa nafsi isipokuwa nani? Allah. Anta waliyuha, wewe ndiyo mlinzi wa kuitunza nafsi hii, wa maulaha, wewe ndiye bwana wa nafsi hii. Hii dua jamani, watu watakaohifadhi iandike, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Asema Sheikh Abbad, wa fi hadha ad-du'a, na ndani ya dua hii isharatun, kuna ishara, wa tanbihun, na uzundusho wa nini? Ala anna tazkiyatu nufus, kule kutakasika kwa nafsi za binadamu, biyadillah, kuko kwenye mkono wa Allah, allami lghuyub, mwenye kujua ghaib. Bas, wa anna miftahaha al-a'zam, na ufunguo mkubwa wa kutakasa nafsi yako na yangu, huwa dua, ni dua, waliftiqar ila Allah, na kumnyenyekea Allah. Walihadha, kwa ajili hii, kana aktharu duai nabii, ilikuwa mara nyingi dua akiomba mara nyingi mtume ni hii, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuzipendua nyoyo, moyo wangu upendue katika dini yako, usiupendue katika ndia ambayo si yako. Dua hii mtume alikuwa akipenda. Keti wewe siku moja ukae nyumbani kwako juu ya kochi useme ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Dua kubwa mtume alikuwa akiomba. Kwa nini? Kwa nini akikithirisha sana dua hii? Asema Sheikh Abdul Razak, famata ijtamaa ala alabdi qalbuhu, wakati zamani ambao itakapokusanyikana kwa mja moyo wake, wasadaqat dharuratuhu, na akawa ni mkweli katika dharura yake, wafaqatuhu, na umaskani wake, waqawiya rajauhu, na matarajio yake kwa Mola wake yakawa yana nguvu, walam yataajjal alijaba, na asifanye haraka kujibiwa, wataharra alawqat alfadila, na akatafuta zile nyakati ambazo bora, fala yakadu yuraddu duauhu, dua yake itakuwa ni yenye kukubaliwa pindi moyo wake utakapokuwa uko hadhir wakati wa kuomba, akaomba haja yake ya kweli na shida zake, akawa na matarajio ya kweli kwa Mola wake, asifanye haraka. Jo, mbona bado, mbona bado?
Na vile vile akatafuta wakati wa kuomba kule dua jambo lake. Al-awqatu al-fadila, nyakati bora. Hizi dua zina nyakati bora, wa mtu ataka nyakati zile azitafuta aziombe, kwani hapana shaka utajibiwa. Moja wapo tunapokuwa katika saum, vemtana kutwa tokea uanze saum na mpaka umalize, ni wakati ambao dua yako yatakabaliwa. Fi jawfi al-layl al-akhir, usiku wa thuluthi ya mwisho, baina al-adhani wal-iqama, baina ya adhani na iqama, ni katika awqatu al-ijaba, nyakati za mtu kujibiwa dua yake. Tumfahamiana eh? Kwa hivyo katika mambo haya hapana shaka dua itajibiwa jamaa. Moyo wako uwe kwa hadhir unapoomba, uwe waomba kikweli haja zako, uwe una matarajio ya nguvu na Mola wako, ukawa huna haraka na ukatagua mambo matano haya, nyakati ambazo zile bora za kuomba dua, hapana shaka utajibiwa. Alafu akasema wa a'dhamu ma yu'inuka ala dua, na jambo kubwa ambalo ma yu'inuka ala dua, litakalo kusaidia wewe katika dua, maarifatuka, ni kule kujua kwako, anna zakata nafsika biyadillah, kule kutakasika kwa nafsi yako kuko kwenye mkono wa Allah. Kubwa litakalo kusaidia katika dua, ufahamu mwenye kutakasa nafsi ni nani, utakaso uko kwenye mkono wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu, asema Sheikh Abdul Razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuzakki man yasha, yeye ndiye anayemtakasa mtakaye. Ukamwona mtu jana alikuwa top, leo ukamwona yuko msikitini bwana, aisoma Qur'ani bwana, hati Allah amemtakasa. Utakaso uko katika mkononi wa nani? Mwanadamu hawezi bwana kabisa. Ndio tukaambiwa tuombe nini? Allah. Wal amru kulluhu lillah, na mambo yote yako kwa Allah, wallahi yako kwa Allah. Wa tahta mashiatihi, na chini ya uwezo wake, chini ya uwezo wake bwana. Twaishi katika uwezo wa Allah. Lau twaishi katika uwezo huu wetu leo, hakuna ambaye angetaka alazimike ya kwamba avae nini, avae nini, mask, ama sio? Lakini tulazimika tusiswali misikitini. Amri aliko haiko kwenye mikono yetu, iko tahta mashiatillah, kwenye matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala. Kwa hivyo yani jambo kubwa la kwamba lenye kumsaidia mtu anapomuomba Allah amuongoze na kumtakasa nafsi yake, afahamu hili jambo liko kwa nani? Allah peke yake. Allah asema balillahu yuzakki man yasha. Allahu akbar. Allah humtakasa nafsi ya yule anayemtaka. Yuzakki man yasha, anamtakasa, anaitakasa nafsi ya yule ambaye anayetaka. Asotaka kwa hikma yake hamtakasi, hata akataka kutakaswa. Waqala ta'ala, Allah akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama si fadla za Allah kwenu nyinyi na rehma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, hangemtakasa yoyote miongoni mwenu nyinyi kabisa. Lau kama si rehma za nani? Za Allah na fadhila zake, ndiye akazitakasa nafsi zetu tukaweza kupata uongofu na kumwelekea Allah na kujikurubisha kwake. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah yeye peke yake anamtakasa anayemtaka. Haya maneno ya nani? Ya Allah. Akasema mwanachuoni Ibn Abbas kama alivyonukulu Sheikh Abdul Razzaq katika risala yake hii Ashru Qawaid fi Tazkiyati Nafs, kama alivyopokea Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi tafsiri qawlihi ma zaka, asema Ibn Abbas mahtada ahadun min alkhalaiq li shay'in min alkhairi yanfa'u bihi nafsahu ولم يتق شيئا من الشر Yadfa'uhu an nafsihi. Asema maana ya Allah kusema ma zaka minkum, hangetakasika wala kupata utakaso yoyote katika miongoni yenu, lau kama si nini, fadhila za Allah na rehma zake. Asema mahtada ahadun min alkhalaiq, hangeongoka yoyote katika viumbe, hangepata uongofu yoyote katika viumbe, lishaiin min alkhair, katika jambo lolote la kheri, yanfauhu bihi nafsahu, kheri ile itakayomfaa nafsi yake. Walam yattaqi shay'an min alshar, wala hangejiepusha na chochote katika shari, yadfauhu an nafsihi, ya kujikinga na nafsi yake. Ndiyo maana ma zaka minkum, ya kwamba mahtada ahadun min alkhalqi, hangeongoka lau kama si fadhila za Allah na rehma za Allah, hakuna hangeongoka yoyote katika kheri itakayomfaa nafsi yake, wala kujikinga yoyote na chochote katika shari ya nafsi yake. Kullu dhalika innama huwa bimahdhi fadlillah, yote hayo kuongoka na kujikinga yatokamana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Huu Uislamu ambao leo tusiko nao, tunzaliwa ndani ya Uislamu au mtu akaingia ndani ya Uislamu, tukaifuata Qur'an, tukaifuata Mtume, ni fadhila na neema kutoka kwa Allah. Laambiwa tuzijue na kuzikumbuka fadhila zile. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Naam, akaendelea kusema Sheikh Abdul Razzaq katika risala hii ashru qawaid, misingi ya mambo 10, fi tazkiyati nafs, katika kuitakasa nafsi. Asema waqala Albara, asema Albara bin Azib, hadith alaipokea Bukhari na Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yauma al-ahzab, siku ya vita vya Ahzab, fa Khandak, yanqulu ma'ana at-turab, alikuwa akibeba mchanga pamoja na sisi walipokuwa wachimba mahandaki, masahaba akibeba mchanga na Mtume akibeba mchanga. Je, kuntokea nini katika hali hii? Asema Albara, walaqad wara at-turab bayadha batnihi, ulimfinika mchanga weupe wa tumbo lake. Yani mchanga ulifika hadi akaingia kwenye mchanga mpaka banake, kwenye weupe wa matumbo yake, mpaka kwenye matumbo, hali thaqili. Wa huwa yaqul, huku yuwasema maneno haya, wallahi laula Allahu mahtadaina, lau kama si Allah hatungepata uongofu, wala tasaddaqna, wala hatungetoa sadaka, wala sallaina, wala hatungesali. Beiti hii aliisema Mtume wakati alipokuwa yeye michanga yanamfikia mpaka tumboni kwake siku ya Uhud na vita vya Khandak na masahaba watimba, wallahi laula Allah, wallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Sisi twajua tunaijua wapi? Katika Taiba al-Asmai. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzil as-sakinata alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina fardudhum allahumma khasirin. Sio ukasikia watu Allah. Naam, asema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, falhidayatu, uongofu, wal iman, na iman, wal khair, na khairi, kulluhu biyadillah, vitu vyote vitatu viko kwenye mkono wa Allah wahdahu, peke yake. Nini? Uongofu muombe yeye, iman muombe yeye, khairi muombe yeye peke yake. Wakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema kwani alikuwa Mtume yaghrisu hadha al-amr, Akilikitisha jambo hili fi nufusi sahaba, ndani ya nafsi ya masahaba, yani akilikuza na kuwalelea masahaba juu ya jambo hili, iman, uongofu, kheri yako katika mikononi manani ma Allah. Na ndiyo Mtume katika khutba zake kila akianza katika khutbatul haja, kama hadithi aliipokea Ibn Abbas kutoka kwa Muslim na wengineo, akisema man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, aongozaye na Allah hakuna wa kumpoteza, hata ikaja kishawishi gani, lakini taufiki ya Allah impita huyu aongoke, hakuna wa kumpoteza. Litakalompelekea mwanadamu kupata huu uongofu nini? Dua jamani. Alqaidatu thania, msingi wa pili katika mambo ambayo yenye kutakasa nafsi zetu na kuziongoza, addua. Na Mtume asema laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min ad-du'a, hakuna jambo ambalo ni bora kwa Allah kama nini? Dua. Waman yudlil fala hadiya la, anayeandikiwa kupotea, alioandikiwa huyo atapotea, fala hadiya la, hakuna wa kumwongoza. Fahadha al-asl, huu ndiyo msingi. Wa huwa a'dhamu al-abwab, na ni katika milango mikubwa, litaskiyati nafs, ya kuitakasa nafsi. Huu ndiyo msingi na ndiyo miongoni mwa milango mikubwa ya kuitakasa nini? Nafsi. Na anayetakasa nafsi yake, Allah asema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Faman alima, yoyote atakayejua anna salaha nafsihi, kutengenea nafsi yake, wa zakataha, na kutakasika, wastiqamataha, na kusimama kisawasawa katika mstari wa Allah, biyadillahi, ya kwamba viko kwenye mkono wa Allah, lajaa ilaihi, atamtegemea yeye, wa aqbala ala babihi, na atakuwa ni mwenye kuelekea katika mlango wa Allah. Kufanya nini? Mulihan alayhi biddua, akawa mulih ilha, akawa saa zote amnyenyekea Allah kwa dua. Ndilo atakalolifanya ikiwa atajua salaha nafsihi wa zakataha wa istiqamataha biyadillah, akijua nafsi yake kutengenekea na kusafishika na kuwa imara, ikiwa atajua ya kwamba atoa katika amri za Allah, ndipo pale atakuwa yeye saa zote iko katika mlango wa dua, amwomba Mola wake, rajian, akiwa na matarajio, tamian, na tamaa, liyanala minhu, ili apate kutoa kwake yeye zakata nafsihi, utakaswa nafsi yake, wa najatiha, na kuokoka, wa falahiha, na kufaulu, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, msingi wa pili ni dua. Utakapomwomba Allah kikweli kweli akutakase nafsi yako na akuongoze, ndipo utakuwa ni mwenye kufaulu. Na Allah maadamu ni jambo zuri, ataitengeneza nafsi yako, aitakase nafsi yako, upate kufaulu, uingie katika Allah aliyosema qad aflaha man zakka. Ikumbukeni hii aya, qad aflaha, hakika amefaulu, amenalisada, Kiswahili chetu cha kimvita, man zakkaha, yoyote yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuitakasa nafsi yake, imma kwa tauhid au kwa nini? Jambo la pili kwa dua. Dua jamaa, Allah Allah. Na huu mwezi wa Ramadhan, thalathun la yuraddu da'watuhum au la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudiwi. As-saimu, mfungaji. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alulya an yuthabbita qulubana ala aliman, an yuzakki anfusana. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha أنت وليها ومولاها. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصل اللهم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutaendelea na darsa yetu hii wiki ijayo kuonyesha msingi wa tatu katika mambo haya 10. Wa sallallahu wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran ala husni istima'ikum.